Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watukufu Waislamu wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Huo mnaoona kwa mbali, hilo ni Jabali Thauri, jabali ambalo alikimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kujificha kwa muda wa siku 3 pale ambapo makafiri walidhamiria kumuua. Na hao mnawaona ni baadhi ya mahujaji ambao wamefika sehemu hii ya kutembelea kwa hapa Maka kwa ajili ya mazingatio maalum ya namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida kubwa juu ya kutangaza huu Uislamu na hadi makafiri wakaazimia kumuua, kiasi ambacho wamemtafuta kwa njia zote, na wakaahidi yule ambaye ataleta angalau kile kichwa chake kwamba atapewa ngamia 100. Kwa hiyo kwa muhtasari, kulingana na jua kali lilivyo, hapo ni kupata fikra. Huo unauona umepanda juu, ndilo Jabali Thauri ambalo juu kule kuna pango ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha yeye na Abu Bakar Siddiqi kwa muda wa siku 3, likiwa jabali hili liko kusini ya Maka, na wao wakidhania Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekea kule Maka, nini ameelekea kule Madina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watukufu Waislamu wapenzi watazamaji wa video yetu na channel yetu Sheikh Said Nyange Online TV. Hivi sasa kwenye ziara zetu hapa za Maka tuko kwenye Jabalu Hirai ambalo kwa jina jingine huitwa Jabalu Nur. Ni hilo ambalo unaliona limepanda, na kuna baadhi ya watu wanapanda panda, jambo ambalo halina fadhila zozote, kwa sababu umefika hapa na ukaweza kupanda jabali hili. Kwa hiyo tumependa ndugu Waislamu kuwatambulisheni ni kipi kinaendelea kupitia jumuiya yetu ya Jumaza na Tahfidh kwa wakati huu, na lengo la kupita sehemu hii ni kupata kumbukumbu rasmi kama tunavyowaona wenzetu hao wanavyofanya. Kwa hiyo walillahi alhamdu, kusudio letu ni kupata ushirikiano ambao utaleta ufanisi mkubwa na ushawishi, kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba ifikie siku na sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakuja huku Maka kufanya ibada za hija. Lakini ala kulli hali, watukufu wa Islam, jua hapa linaonekana ni kali kweli kweli kabisa, lakini ndiyo kutafuta pepo, kwa sababu maghabarat, Mtume amesema maghabarat qadama abdin, hazitopata vumbi nyayo za mja yoyote fi sabilillah, akiwa katika shughuli za kheri, fatamassatuhu naru, halafu moto ukaenda kumgusa. Kwa hiyo kwa muhtasari, kulingana na mazingira haya yalivyo, tutakuweka hapa, na haya unaoyaona ni baadhi ya mabasi ambayo yametufikisha hapa sisi na wenzetu wengine wa nchi mbalimbali. Walillahi alhamdu, nahisi kwa hapa inatosheleza kuona Jabalu An-Nur ambapo Jibrilu amemshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa peke yake na akiwa akashuka kwenye sura ya kama mwanadamu. Baada ya hapo, kama inavyosema sira, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamua kurudi nyumbani akiwa amepata maumivu makali baada ya kusomewa aya 5 za mwanzo katika Suratul Alaq, baada ya kuambiwa soma, na akasema sijui kusoma, soma sijui kusoma, na kila mara akawa anakamuliwa. Baada ya mara ya tatu Jibrilu alayhi salam akamsomea aya 5 za Suratu Al-Alaq. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kwa wewe ambaye uko mbali, shirikiana na sisi kwa kufuatana na channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, angalau uweze kupata kwa muhtasari juu ya kile kinachoendelea huku Maka muda huu.
Tukiwa tunasubirisha kufikia kwa mwezi 9 nini, tunasubirisha kufikia kwa mwezi 8 yaumu tarwiya ili tuhirimie hija rasmi. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wanashirikiana na sisi na tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Na hapo unapoangalia penye mivuli, hiyo ndiyo taasisi yetu ya Jumaza tukishirikiana na Tahfidh. Kijua ni kikali mno. Shekhe wetu Shekhe Awadhi anatoa muhtasari mdogo ili tupate kupanda mabasi na kurejea Maka na kwenda kuwahi kuswali swala dhuhuri ndani ya msikiti wa Maka. Kwa hiyo tunawashukuru nyote kwa ujumla, tuombeeni dua tufanikiwe, na sisi inshallah tunajitahidi kuombeeni dua mbalimbali ili Mungu awajalieni na nyinyi mufikie siku muje mujionee wenyewe. Na kwa muhtasari huo tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa TV yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tulipo kwa leo hii ni eneo la Arafa ambalo tumekuja kama ni ziara maalumu juu ya kuchukua mazingatio ya awali, na hawa watu unawaona ni kutoka mataifa mbalimbali ambao na wao wamekuja kufanya ziara hiyo. Angalia kwa mbali, ingawa kuna ugumu kidogo, lakini huo mlima unauona huko ambao una kijimnara kidogo, huo ndo unaitwa Jabalu Arrahma, ni Jabalu Rahma, kwamba hapa tuko kwenye mlima Arafa. Angalia vizuri mazingira ya hapa, na inshallah tutakuja kukujuza zaidi utakapofika ule muda husika mwezi 9 insha Allah. Kwa hiyo ndugu Muislam, angalia vizuri hapa ndipo uwanja wa Arafa, na angalia ule mnara mdogo unaoona mbali kule, lile ndiyo jabali wenyewe hasa Jabalu Arafa, Jabalu Arafa ambalo ndio huitwa Jabalu Rahma kwa jina jingine, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na akatoa hutuba ndefu kabisa yenye vipengele mbalimbali na maudhui mbalimbali. Hao unawaona hapa mtukufu wa Islam ni mahujaji kutoka sehemu mbalimbali ambao hata lugha hatufahamiani, lakini ala kulli hali huu ni muungano mmoja wa dini moja. Kwa hiyo nadhani kwa muhtasari kwa leo hii itatosheleza kuona namna walivyo hapa mahujaji kama tunavyoshuhudia, lakini kwa leo wakiwa wako kwenye ziara maalum, na mwezi 9 insha Allah watakuja kwenye sehemu hile. Wala hakuna ulazima kwenda kupanda kwenye mawe yale kutafuta kuumia, lakini ukiona unapanda basi panda, lakini sidhani kwamba kila hujaji atapata nafasi hiyo. Ala kulli hali, haya ndiyo mazingira. Angalia kushoto, kulia, haya ndiyo mazingira ya hapa. Na sisi Zanzibari tumefika hapa kwenye jumuiya ya Jumaza kwa ajili ya kutoa muhtasari kidogo, na hivi sasa akiwa shekhe wetu Shekhe Awadhi anatoa muhtasari wa maelezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale wenye kutuangalia na wao kushiriki pamoja na sisi angalau kupata fikra na kuona baadhi ya yale ambayo sisi tutayaona, na tunasema kwa ujumla, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa jazakumullahu khairan wa khairal jazaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Huo mnauona kwa mbali kabisa umepanda juu ndio mlima Thauri, yani Jabal Thauri ambalo alikimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakaa ndani yake kwenye pango hilo lilioko juu kwa muda wa siku 3, na huku makafiri wanamtafuta kwa njia mbalimbali hata zile za kishirikina, na walijaribu kuongoza njia na kupanda juu kiasi ambacho walifika kwenye pango, na yule aliyekuwa akifuata nyayo aliwaambia kwamba nyayo zimekomea hapa, lakini wao makafiri wakaona haiwezekani kwamba Muhammad anakimbilia Madina alafu waje huku kusini ya Maka tena juu ya mlima huu, kiasi ambacho Abubakar Siddiqi alikuwa anawaangalia na huku anatetemeka na kulia kwamba leo Mtume shauliwa, kiasi ambacho wangeliinamisha tu macho yao na kuangalia basi wangeliwaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakari asihuzunike, Mungu yuko pamoja nao. Na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia kwenye pango hilo kwa njia ya kitumbotumbo, Abubakar Siddiqi alimwambia subiri mpaka mimi niwe ndiye mtangulizi wa kuingia kwenye pango hilo. Abubakari akasota kitumbotumbo akaingia na akaona nyiwazi mbalimbali, akachana nguo yake akaziba, alafu akamwambia Mtume aingie. Tahamaki Mtume kaingia na kakaa juu ya mapaja ya Abubakari, na Abubakari Siddiqi akiwa baadhi ya pango kashikilia kwa miguu yake, na hapo akaliwa na nyoka na akaonekana anatoka machozi, na kiasi ambacho Mtume ikafika wakati ameamka na akamuuliza una nini? Akamwambia nimeliwa na nyoka au mdudu. Mtume akatemea mate kwenye sehemu ile na akapona. Kwa hiyo huo ndio mukhtasari kama mnavyoliona jabali hilo, na hapa mahujaji kutoka sehemu mbalimbali ndo wamefika kwa ajili ya kuja kulitembelea na kuchukua ibra na kuona namna Uislamu kuwa ni neema ulivyotufikilia na kuwa ni haki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.